Wito umetolewa kwa Wakristo kutokuwa na ugonjwa wa kusahau, hususan kumtumikia Yesu Kristo katika kipindi cha maisha yao yote. Wito umetolewa Agosti 29, 2021 na mchungaji kanisa la Anglikana Peter William Fumbi kutoka Kasulu Kigoma kwenye ibada maalum ya kujiandaa na utoaji wa mavuno na chochote mwanadamu alichobarikiwa iliyofanyika Kanisa Kuu la Roho Mtakatifu Anglikana Dodoma. Mchungaji Fumbi katika mahubiri yake amesema wanadamu wengi wamepatwa na ugonjwa wa kusahau kumtumikia Mungu pindi wanapotajirika, kupata vyeo na mafanikio mengine. Hivyo ni muhimu kuacha tabia ya kusahau kumtumikia Mungu licha ya kufanikiwa katika maisha.
Jambo la kwanza ambalo tumelisisitiza tangu asubuhi ni ugonjwa ambao umewapata watu wengi sana, unaitwa ugonjwa wa kusahau. Unapatikana kwenye kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 8 kuanzia aya ya 11 hadi 12. Maandiko matakatifu yanasema, jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Sasa ukiendelea pale chini utaona Mungu anasisitiza kupitia kwa Musa kwamba waambie msije mkasahau. Ugonjwa wa kusahau umewakumba wanadamu wengi sana. Waliokuwa hawana pesa, wanapopata pesa wanamsahau Bwana. Waliokuwa hawana cheo, wanapopata cheo wanamsahau Bwana. Waliokuwa hawana majumba, siku wakipata majumba wanamsahau Bwana. Waliokuwa hawajajenga, siku wakijenga wanamsahau Bwana. Waliokuwa hawajaoa na kuolewa, siku wakioa na kuolewa wanakuwa wako bize na mambo ya ndoa, wanamsahau Bwana. Na sasa anawaambia, anasema waambie msije mkamsahau Bwana.
Pia Mchungaji Fumbi amesema Wakristo wanatakiwa kutumia muda huu kumtumikia Mungu wangali wakiwa wazima na wenye nguvu.
Na kumbe kuna wakati utapata, kuna wakati utakosa. Maana yake wakati utakapopata jifunze kuweka. Wakati utakapokuwa na nguvu za kuomba jifunze kuomba. Kuna wakati utaishia kupiga miayo. Kama yeye hajawahi kukupata, pole, hongera yako. Lakini si wengine tumepita huko. Unapigwa na majaribu, unapigwa na ili moto, inajaribu hapa ni moto, unajaribu hapa ni moto. Inafika mahali sasa unakuwa tu unaanza, Bwana Yesu asante kwa siku ya leo. Umekuwa pamoja nami. Unalala. Lakini zamani ulikuwa ni mtu mwenye kupiga maombi kweli kweli. Majaribu yakisha kusonga, unajua kisha kwa muombaji sana unawazuilia watu. Huyu alikuwa anawindwa, maana yake wewe ndio unasimama. Baba, katika jina la Yesu zuia na zuia roho ya mauti hapa. Lile shetani linakutazama, linataka kumzuru huyu, alafu linasema hivi kinani hapa kinachotusumbua sumbua, wanakuona ni wewe. Mara unasimama kwa wazazi, mara unasimama kwa watoto, mara unasimama kwa biashara. Maana yake mishale yote ambayo itakiwa iende kule, yote inakuandama wewe. Na tukashikamana tukasema, ndugu zangu, kile Mungu amekujalia mtolee Bwana. Tunao jamaa fulani pale kanisani wapo kama watano. Kuna mmoja ana fuso na mwingine ana magari mawili na mwingine ana hoteli yake anapangisha watu. Wale watu wakakaa watano. Mtaa wao tuliwapatia milioni 10. Na wao jumuiya yao ni ndogo tu, lakini wao wakakaa wakasema, wewe Mungu amekubariki kwa namna hii na wewe vile na wewe vile. Sasa unafikiri tumshukuru Mungu kwa namna gani?
Pia Mchungaji Fumbi amesema Mungu ameweka utaratibu wa kutupatia mahitaji yetu kwa kila tunachokiweka, kama ilivyofafanua Mambo ya Walawi 25 mstari wa 22.
Na sasa kuna mambo kadha wa kadha ambayo natamani tumalizie nayo. Mungu katika haya yote ambayo tunaiweka pale ruzuku ili ipate kutujia. Sasa tunawekaje? Yaani Mungu ameweka utaratibu gani? Jambo la tatu, Mungu ameweka utaratibu wa kutupatia mahitaji yetu kwa kile tunachokiweka. Mtumie lugha hiyo. Mambo ya Walawi 25:22. Mambo ya Walawi 25 mstari wa 22. Mambo ya Walawi sura ya 25 mstari wa 22. Maneno ya Mungu yanasema, na mwaka wa 8 mtapanda mbegu na kuyala yale matunda, akiba hiyo ya zamani, hata mwaka wa kenda, hata matunda yake yatakapoletwa ndani, mtakula hiyo akiba ya lini? Ya zamani. Haleluya, haleluya. Maana yake kile ulichokiwekeza zamani, kile ambacho ulipopata ukaweka, Ulipopata pesa ukasema hii nikaiweke madhabahuni pa Bwana, ukaweka. Kile ambacho ulipovuna ukaweka. Pale ulipokuwa uko na nguvu ukasema nitakwenda madhabahuni pa Bwana nikaombe. Maana yake maombi yale yanabaki kama sehemu ya agano pamoja na Mungu, lakini pia yanabaki kama sehemu ya akiba kwenye madhabahu ya Bwana, ili siku utakapotindikiwa Bwana akutazame hata pia kwa kupitia hayo maombi. Na jana tukakumbushana, tukajaribu kutazama Hezekia, ikafika mahali Isaya anamtangazia kwamba wewe utakufa, tengeneza mambo ya nyumba yako utakufa, manake roho ya mauti imezingira pale nyumbani. Isaya akaondoka, lakini alichokifanya Hezekia, kwa kuwa anasema mtakula vile mlivyoviweka zamani, akiba ile ya zamani, anasema alipoendelea na safari, yamkini alikuwa anatokea Tabora akaenda mpaka Morogoro, Hezekia akageukia ukutani akamwambia Bwana kumbuka, kumbuka, kumbuka. Akamkumbusha vingi, na Bwana kweli alipotazama kwenye kile kilindo ama kwenye ghala, akaona uaminifu wa Hezekia, akaona utumishi wa Hezekia, akaona kufunga kwa Hezekia. Na hiyo ndiyo ambayo tunatamani tushikamane wote ili kazi ya Bwana isonge wapi? Mbele. Vijana wetu wasonge mbele, ndoa za vijana, ndoa za ndugu zetu zote zisonge mbele, uchumba wa vijana wetu endelee kusonga mbele na masomo yao na afya zao na kila chochote tukifanyacho, Bwana aendelee kukiweka mikononi mwake na kukitendea vile jinsi ambavyo yeye amekusudia. Haleluya. Tukamatie hao mbweha. Hao mbweha kwa Dodoma naita nyewe, si ndio hivyo? Nyewe inaliaje? We kikilia tu we kimeharibu. Na chenyewe manake kazi yake kinatazama wapi maua yanataka kuchanua, kimekaa mkao wa kutaka kukata maua. Na ndio maana mahali pengi sana, kwa mfano kwa hizi huduma za maombezi, wakati mwingine tunapokuwa tukifanya maombezi unashangaa binti wa watu ama kijana wa watu alikuwa yuko vizuri, lakini anapofikia wakati wa kuchanua kwenda form 1, darasa lake la 7 anakaribia kwenda kumalizia, utashangaa ndo vichwa, mara tumbo, mara kila kitu, ama macho. Anavyofika shuleni anaugua, mkimrudisha nyumbani mzima. Maana yake nyewe imekaa namna hii, mbweha amekaa mkao wa kutazama wapi ua linataka kuchanua ili apate kukata. Na wengi wakifika form 2, wengine wakifika form 4, ndio matatizo yanajiinua. Kwa nini? Kwa sababu mzabibu unachanua, mzabibu unataka kutoa matunda. Mwingine akitaka kwenda chuo, mzabibu unataka kutoa matunda. Mwingine akitafuta kazi. Hapo ndipo hawa mbweha wanakaa mkao wa kwenda kukata maua na kuharibu kila kitu. Mwingine akishafunga ndoa, alipokuwa hajafunga ndoa, na wengine siku hizi hadi wameanza kujitorosha, wanajua tukifunga ndoa hatutazaa, kwa hiyo bora tuzae mapema. Wanajua tu kwamba vile vimbweha yamkini vimekaa pembeni namna hii, vinatazama siku tukifunga ndoa tu vifunge tumbo la uzazi. Kwa nini? Kwa sababu mbweha si wa kuwachekea, ni wa kukamata na kumaliza kwa jina la nani? La Yesu. Haleluya, haleluya. Na ndipo sasa anasema kamata mbweha wote, tena maliza wote.
Kwa upande wake, mchungaji kiongozi kanisa kuu la Roho Mtakatifu Anglikana Dodoma, Mchungaji Kenneth Chimwaga, amesema kipindi cha mavuno kwa kanisa hilo kitaendelea kwa mwezi wote wa Septemba na kuhitimishwa Jumapili ya mwisho wa mwezi.
Shambani mwa Mungu mna kazi nyingi, kazi mbali mbali, na kila mtu kile apandacho ndicho atakachovuna.
Kutoka jijini Dodoma, ni mimi Faustin Gim Galafoni.